Mume wangu naona kulala au Ramadhani ishakupata?
Hata sijapatwa na Ramadhani. Nalala hapa nafikiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nafikiri maisha hali ni ngumu. Yaani hapa nilipo nachanganyikiwa.
Sasa mume wangu, juzi tulipokwenda kule mjini tulitembea maduka yote, tukaenda duka moja ile muna masimu hivi kibao, tena masimu hayo makubwa mazuri, yaani mimi yalinivutia sale masimu mazuri kuliko kitu chochote, tena mazuri. We acha tu mume wangu, lakini kuna simu moja hilo nzuri nililipenda simu hilo, maanake kwanza nkubwa, mimi mwenyewe kwanza lilinivutia.
Haya, sasa kuna huyu kidundo na ndai pesa yangu. Kwa hiyo subiri nimfuate, halafu mambo mengine tutamalizana mimi na wewe.
Haya, inshallah kila la kheri.
Mke wangu, ninapata hizi shilingi 3,000. Kwa hiyo nenda ukaiangalia ile simu, maanake inaonyesha kunipenda sana. Sawa? Haya. Kiukweli mke wangu nampenda na siwezi kumwangusha. Na mambo alionambia makubwa sana. Manake simu itakayo haipungui shilingi 300,000. Ndazitolea wapi mie? Lakini ile ile shilingi 3,000 atapata nauli, atakwenda, ataiangalia, halafu atarudi nyumbani. Akitaka tena nitampata na 3,000, atakwenda iangalia, halafu atarudi tena nyumbani. Manake sina jinsi ya kufanya. Lakini kama akili yafanya kazi, atatafakari, akishamaliza atapata jibu kama mumewe sina kitu.
Dada, leo kidogo kunakosea kwa sababu hala shemegi waiona jinsi alivyo, alafu leo apata moyo wa kuja kumwomba simu, tena simu yenyewe si kiswaswadu, mtu wenyewe amuona ule.
Naam,
Kwa kuwa utakachomwambia chochote yuko radhi kukufanyia hata kama itakuwa hana uwezo, ili mradi tu akuridhishe. Leo ndamwambia kutafutie simu, tena si simu ndogo, simu ya bei hali, wafikiria shemegi ndaipata wapi hela yule?
ni kweli ndugu yangu, binadamu ni mwingi wa kukosea, lakini nakuahidi nitakwenda kuzungumza na shemegi yako na tutaweka sawa, kila kitu kitamaliza, nitajirekebisha.
Haya,